Bwana, mambo vipi shabiki wa soka? Elekea ukingoni kutizama fainali nzuri, fainali ya kipekee, fainali ya kihistoria katika kombe la dunia FIFA World Cup 2026 kati ya Spain na Argentina. Nimezunguka kwenye mitaa ya Kivule pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Ilala kuweza kupata maoni ya wadau. Je, karata zao wanatupia wapi? Lakini pia nani ambaye anaweza akabeba timu ili hatimaye kuweza kuondoka na ushindi. Mimi ni Eliam Ske, fuatana nami katika mahojiano.
Jina naitwa Zaulo Omari, napatikana pande za Kivule CCM msikitini, ni ambassador wa magodoro hapa. Bana, karata yangu ya leo kwenye mpira wakati ya Spain na Argentina, mimi bana napanda gari la ya Spain kwa sababu Spain bana wana safu nzuri ya ushambuliaji, ulinzi mpaka kiungo chao. Anayetoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo na imani nao kabisa 100%, na kutokana na performance yao walioonyesha huu msimu, na imani wao ndo watachukua huu ubingwa. Kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja Spain leo, mtu anaweza kubeba timu ni Rodrigo akiwa ameamka vizuri kwenye kiungo cha kati, na yeye ndo anaweza kuamua ushindi kwenye ile timu.
Kwa majina anaitwa Rashidi Ramadhani kutoka Kivule Msikitini. Katika fainali ya leo Argentina na Spain, leo napanda na Argentina kwa sababu Argentina wakifungwa hawawezi kurudi nyuma kupaki basi, watafosi magoli ili mradi leo kupata ushindi. Messi, kwa sababu Messi ana mchango mkubwa sana katika timu yake. Pale ambapo imefungwa anakuwa anapata nafasi nyingi kuwatengenezea wachezaji wenzake kupata magoli.
Naitwa Lameki Luhemeja, napatikana Kivule, wilaya ya Ilala. Leo Argentina anakufa goli 3. Kipindi cha kwanza anakufa 2. Kipindi cha pili kama dakika 80 na hivi anakufa goli 3. Mdogo Yamal, jezi namba 19 mgongoni. Huyo ndo ataua kila kitu. Hakuna cha Messi, hakuna cha nani, hakuna cha Enzo Fernandez. Leo chali, Argentina chali mapema tu yani.
Mimi ndo mzee Beni, Beni wa chakula cha kuku Kivule, Beni Animal Feed wa Kivule CCM, watengenezaji wa vyakula vya mifugo, ambapo kwa fainali za leo za 2026 Spain ndio zamu yake ya kuchukua kombe hili. Na mimi nawatangazia wale wapenzi wa Argentina, wao wafanye kazi zingine, hawana nafasi katika kombe hili la mwaka huu.
Mimi kwa majina naitwa Davison Shaw aka msemaji wa Yanga Kivule. Kivule wananipata kama msemaji wa Yanga da Yanga Africa. Kwa leo maoni yangu kuhusu mechi ya fainali kati ya Argentina na Spain, mimi kama mkongwe ambaye nimekwepa mishale mingi kama nyani, nikiona Argentina atamkalisha ndani ya dakika 90 hawa watoto wa Jenziki na Yamal. Yamal tumemwogesha 2007 na 9 ile anaogeshwa mtoto mdogo. Kwa sasa mtoto mdogo hawezi kumwangusha askofu aliyombatiza. Kwa leo tunaenda kumbatiza kwa ubatizo wa moto na wa maji. Alafu baadaye tutampa hayo mamlaka baada ya Mheshimiwa Messi kustaafu. Messi leo na nani Fernandez, huyo Dipo, Simeone na Lautaro Martinez. Leo mtoto alali na pesa yake ni nepi. Ndio ujumbe wangu wa leo, tutafutane baada ya mechi.
Kwa jina naitwa Shedrack Kilua. Maoni yangu juu ya mchezo wa leo, mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona Argentina ana nafasi kubwa ya kuchukua tena mara ya pili kwa kulingana na jinsi ambavyo amecheza mechi zake zote. Amecheza kwa malengo, amecheza kikubwa. Kwa hayo ndio maoni yangu, naona kabisa Argentina anaweza akachukua ubingwa. Yes. Na pale anaweza kubeba timu yule yule. Leo ni Messi ndio anaweza kubeba timu. Yule ndio mnyama anaweza kubeba, anaiweka timu mgongoni.
Wa Saidi Musa Ujeme ni mshabiki wa mkopo wa Spain. Ila anasema hivi, leo Messi timu yake ikae vizuri. Kawaida yao wao washazoea kubebwa. Sisi leo Spain goli moja nda ngoma imelala. Hamna tena goli la kubebwa wala nini. Timu ya Spain ile timu inacheza kiumoja wote, na kawaida yetu sisi ni mpira wa hapa na hapa tunatulia. Wewe njoo kwa pupa, sisi tumetuliza mpira tunakuangalia wewe uje.
Okay, tupo mtaani kwetu hapa, tumetembelewa na Icon TV.
Kwa masuala ya mchezo ya mechi ya Argentina na Spain. Bwana, leo sisi kama Argentina tunabeba kombe bila chenga. Kwanza ukiangalia tuna mtu mzima ana control game. Kwa game itakuwa na pressure, lakini kinachotumika kitatumika busara, utu uzima. Kwa mechi itakuwa ni nzuri sana, ni mechi kali, mechi ambayo itaamua mtu ambaye atatumia experience yake kubwa. Kwa tunachosubiria leo ni mechi yenye ushindani mkubwa sana. Kwanza tunachoona leo kuna magoli yapo, kama wale wawekezaji kunajua kabisa magoli ya leo yapo. Maana jua pale kinachofuata pale lazima, lakini mimi ninavyojua kabisa Argentina ataanza kupata goli. Tunacho kwanza tunaanza kutafuta ni assist kwa mtu mzima wetu. Tukirudi kwenye assist tutafute magoli mawili ili kusudi kuna vijana anakimbilia kwa Mbappe ili kusudi Messi abaki kuwa na ustawala wake pale. Maana Argentina ina experience, ndio mtetezi. Kwa hiyo inachobidi leo ataingia kwa nidhamu, kwa kumheshimu Spain kwamba ana wachezaji vizuri, ana viungo vizuri, wana force kwa pamoja, wanashambuliana pamoja kwa kushikiliana. Lakini Argentina ni timu ambayo ikiruhusu kukaa na mpira, tukatumia Messi wetu akaenda pembeni, mechi tunaamua mapema sana brother, mapema. Messi hatakuwa na kazi kubwa sana, lakini mimi nachoona leo Argentina atabebwa na viungo wa katikati. Maana ukija kuangalia Spain ni wazuri sana ukiruhusu washikilie mpira. Kwa leo kinachoamua ni viungo wa Argentina kucheza vizuri. Messi kazi yake leo hatakuwa na mechi ngumu sana. Najua wengi watamfuatilia Messi, lakini leo Messi hataamua game kama iliyopita. Mechi
Naitwa Fred Daudi Jackson, mkazi wa Kivule CCM. Mimi ni shabiki wa Argentina, timu Messi. Leo lazima Spain afe goli 3-1. Atakayebeba timu ni Messi La Pulga.
Naitwa Mkumbo Simon au David. Leo kuna fainali ambayo inakwenda kumalizika, tunasema Argentina na Spain. Ukija kuangalia kwa haraka haraka, unaweza ukasema Spain anaweza kashinda au Argentina, lakini turudi kwenye rekodi kidogo. Kulingana jinsi Spain ilivyocheza na Argentina jinsi ilivyocheza, kiukweli Messi anataka kubeba kombe kwa sababu ni wakati wake wa kama kuelekea kustaafu hivi. Kwa hiyo anataka kuweka heshima, na jinsi wanavyocheza kwa ushirikiano, wana comeback moja matata sana dakika za mwisho mwisho. Ile kwangu mimi inanipa kama alama kwamba Argentina ana asilimia kubwa ya kuchukua ili kombe.
Kwa majina anaitwa Apostle Simon Nabii, okay, mshabiki wa Lionel Messi pamoja na Barcelona. Kufuatana na game hii jinsi inavyoendelea, ndugu zangu, kwanza hii game ni game ya kifamilia. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Spain ni kikosi ambacho chote cha Barcelona, na ukiangalia Argentina ile ni kama familia, kama alivyosema jana Lionel Messi akasema ni bahati kubwa sana kwa mtoto aliyemzaa yeye na akamlea kucheza naye kwenye fainali. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana ambacho kimewafurahisha watu wengi. Mtoto alimwogesha miaka 19 iliyopita, miaka 19 ambayo mtoto Lamine Yamal ametimiza, na pia miaka 19 wamefika finali. Lakini kwa upande wangu kiukweli nampa Lionel Messi kwa sababu is a golden world katika mpira huu wa kisasa, kwa sababu yeye ndo ana rekodi aliyovunja rekodi kwa rekodi zote ambazo ziliwekwa kina Maradona, wakina Pele, wakina Delima, na ukija ukiangalia jana Deco kamsifia kufuatana kwa kiwango bora alichokionyesha. Ni mchezaji anaongoza kwa assist duniani, ni mchezaji anaongoza kwa mabao mengi mazuri duniani. Kwa hiyo usipompa Lionel Messi itakuwa labda hii soka uijue.